Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nikaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo mtu wa Mungu, nataka tuzungumze kitu ambacho kitatusaidia kwenye safari ya maisha. Leo tunataka tuangalie ishara zinazoweza kuwa na maana pale unapokuwa unapita njiani na panya akapita mbele yako. Je, ni mtu ambaye umepanda kwenye gari, kwenye pikipiki, kwenye baiskeli au unatembea kwa miguu? Kila wakati asilimia kubwa panya huwa anakatiza mbele yako. Ulishawahi kuexperience hichi kitu? Na kwa nini wewe hiyo inatokea mara nyingi na wengine huwa haitokei? Kwa nini wewe kila unapopita panya anapita? Muda mwingine utamuona ndotoni au utamuona kwenye ulimwengu wa kawaida. Sasa kiroho panya ana maana hizi. Panya kwanza ni ishara ya uharibifu. Panya huwa ni ishara ya magonjwa. Panya huwa ni ishara ya roho chafu inayokaa ndani ya nyumba yako. Panya ni roho chafu ya ishara ya umaskini, lakini panya ni roho chafu yenye ishara ya kuleta vifungo vya kiukoo kwenye maisha ya mwanadamu. Sasa ukiachana na hiyo hali negative, hali positive, unaweza panya ni wajanja sana, ambao sana sana ni watu wenye akili na wenye maarifa mengi sana, ambao wanaweza kumudu hali yoyote na kuweza kupata kile kitu anachokihitaji bila kuweza kudhurika. Sasa kwa asilimia kubwa unapokuwa unapita njiani, panya wakiwa wanapita, kiroho ni nini? Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 10 Mathayo sura ya 15 mstari wa 13, maandiko yanasema kwamba kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Kwa hiyo ishara ya kwanza kabisa, ukiwa umemwona panya amepita mbele yako, ina maana jua ni roho za kimaskini zinazokufuatilia ili kukuangusha. Lakini cha pili ni roho za uharibifu ambazo zinataka kukutenga na hatima kubwa ya maisha yako. Lakini pia ni roho za ukoo ambazo sana sana ni masuala ya mizimu, masuala ya matambiko ya kiukoo ambayo inakuwa inalenga kufuatilia maisha yako na kuzuia kila hatua ya maisha yako. Ndio maana ukifuatilia vizuri, panya kadri wanavyozidi kuwa wanaonekana na wanatokea mbele yako, ndipo kadri unashangaa mipango yako haiendi, maisha yako hayaendi, fursa zako hazifanikiwi, na ile mipango uliyokuwa nayo unashangaa kila wakati inaharibika. Sasa kihalisia unaweza uhisi kwamba ni kitu tu, lakini kihalisia unakuta ni roho chafu inayokuwa inalenga kuharibu hatima kubwa ya maisha yako. Sasa unapogundua hayo, ni lazima uwe tayari kufanya haya mambo. Cha kwanza, mwombe Mungu rehema ili akurehemu. Kwa hiyo unapoomba rehema, ina maana Mungu anakurehemu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba njooni nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Lakini baada ya hapo mwambie Mungu akusamehe. Unapomaliza kuomba rehema na kumshukuru Mungu, mwambie Mungu akusamehe, akusamehe makosa yako, lakini pia awasamehe wale waliokukosea, kwa sababu kila mwanadamu anakosea, na unapowaombea rehema, ina maana Mungu ni mwepesi sana wa kukusamehe. Ndio maana ukisoma Mathayo 6 mstari wa 14 mpaka 16 anakuambia msipowasamehe wao makosa yao, na nyie Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe na nyie makosa yenu. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha sasa unaanza kuchunguza maisha yako kwamba je, ni wapi nimekosea, mipango gani ambayo haiendi, kwa nini mambo yanaharibika. Kwa hiyo ni kufanya evaluation na kuanza kutumia hekima kwanza ya kuchunguza. Baada ya hapo ni kuingia kwenye maombi ya kumwambia Roho Mtakatifu akusaidie ili kila pando lisilopandwa na Bwana, na wakati huo ni wakati wa kuvunja, kung'oa na kuharibu ili uweze kupanda na kujenga kitu kizuri kwenye maisha. Baada ya hapo mwambie Roho Mtakatifu aagize malaika washughulikie, kwa sababu ukisoma kitabu cha Kutoka 23:23 anakwambia nitaagiza malaika wangu atangulie mbele yako, atakao kufikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi, na mimi nitawakatilia mbali. Lakini pia unapofika hiyo level, baada ya hapo Mwambie sasa, tamka kile unachokihitaji kibadilike. Ni kweli hali ya umaskini imekusonga, kataa hiyo hali na kutamka utajiri na mafanikio. Labda ni ndoa yako inaharibika kila wakati, tamka ndoa yako kustawi. Labda ni masuala ya vyeo, uchumi, biashara, tamka kile unachokihitaji, kwa sababu maandiko yanasema kwamba omba, naamini umepata. Imani ni kuwa na uhakika. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika ulimi. Lakini Mathayo 18:18 anakuambia kwamba ametupa mamlaka ya kunena chochote na kutamka chochote, as long as tukitamka kwa jina la Yesu kitakuwa. Kwa hiyo hizo zote ni mbinu ambazo zitaweza kukubadilisha, kukuhuisha, kukutengeneza. Na baada ya hapo mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa kuwa umenifanya kiumbe kipya, asante kwa kuwa umenipa neema isiyo ya kawaida, asante kwa kuwa sasa umenifanya mtu ambaye nitakuwa mkuu. Kwa hiyo ukishamaliza hivyo, ina maana ni process ambayo itaweza kukufanya sasa uanze kubadilika. Mimi nataka nikwambie, roho za panya, roho za uharibifu, roho za shetani wachafu au pepo wachafu ambao wanatumwa kuvunja hatima yako au kutanguliza na kukuwekea mpaka mbele yako kupitia panya, lazima waharibiwe, kwa sababu asilimia kubwa kila mwanadamu yeyote anapomwona panya anataka amuue. Sasa kama unatafuta panya umuue, ukiona anapita mbele yako unategemea nini? Ina maana kuna vitu anazuia, kuna hali fulani ya giza anatengeneza, lakini pia na mafatilizi ya adui. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, tunaishi hapa duniani, lakini muda mwingi sana wanadamu wengi sana wanachungwa na roho chafu. Kwa hiyo ndio maana unahitaji jeshi la malaika ambalo linaweza kukusaidia. Na ili uweze kupata jeshi la malaika litakalo kulinda 100%, mtangulize Yesu Kristo, kuwa rafiki wa Yesu Kristo. Maana ukisoma kitabu cha Ufunuo 1, tunaona Yesu Kristo yeye ana vinara, amini, ana nyota 7 kwenye mkono wake akiwa ndani ya vinara 7 vya mwanga. Sasa zile nyota 7 ni malaika 7 wa kila kanisa. Kwa hiyo ukiwa na Yesu unatembea na malaika. Ndio maana pia tukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo 4:1 mpaka 11 tunaona jeshi la malaika likimhudumia baada ya kujaribiwa na shetani na kumshinda. Lakini pia si hapo, tunaona kwenye kitabu cha Yohana 1:51 tunaona kwamba itashangaza, malaika watakuwa wanapanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Kwa hiyo hayo yote yanakufundisha anza kumkiri Yesu Kristo, anza kumwamini na anza kukataa roho za mapanya zinazoharibu maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu, usiache kutafuta kwa ajili ya maombi, usiache kutafuta kwa ajili ya kufunguliwa kwako, ili nyota ya maisha yako lazima ing'are katika jina la Yesu Kristo. We love you. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.